Unavyoweza kuona, tumependa kutembelea leo kati ya maeneo ambayo yameweza kuwasilika katika vijiji vya Kipanga, kata ya Samazi, na haya ni maeneo ambayo pengine kama mnavyoweza kuona ni makazi ya mzee wetu kama unavyoweza kumuona mbele yako, na mzee huyu, haya ni makazi yake. Labda pengine kama mtazamaji unavyoweza kusikia, tumoji kidogo mzee. Eti mzee, umekaa kwa muda gani katika maeneo haya?
Mimi nimekaa kwa muda wa miaka kama takribani miaka 28.
Kama unavyoweza kuona mzee amedai kwamba tangia ameanza makazi yake hapa ni zaidi ya miaka 70, na hatujui uliwahi kufikiri kwamba jambo hili linaweza likatokea katika maeneo haya?
Hata siku moja.
Kama unavyoweza kuona mzee anadai kabisa hakuweza kufikiri kama jambo hili linaweza kumkuta. Na vipi mzee, historia kwamba hili ziwa lilishawahi kujia mpaka huku ama huu ndo muonekano wa mwaka huu unavyoweza kuona?
Lingekuwa limejaa watu wasingejenga.
Ndio.
Ndio.
Mtazamaji, kama unavyoweza kuona, anadai miaka yote ziwa lilikuwa halijai kama hivi, lakini mwaka huu imekuwa ni sintofahamu. Na mzee, kwa sasa unaishi wapi kutokana na changamoto hii?
Niko kanisani.
Kama unavyoweza kuona, mzee anadai kwamba kutokana na changamoto ya maji basi ameenda kujihifadhi maeneo ya kanisani. Na kanisani umekuwepo tangia muda gani?
Nina miezi 2.
Mzee anadai ana takribani kama miezi 2 yupo kanisani.